Anakwisha hapa.
Kwanza nianze kwa majina, Mudi Yanga maarufu Mzee wa Element ndio najulikana. Tupo hapa uwanjani kwa ajili ya kuja kuandika historia. Tunakuja kuandika historia baada ya miaka isiyopungua 34. Hakuna timu Tanzania ambayo imewahi kufika nusu finali, na ndio maana leo nimeamua kuvaa jezi ya Taifa Stars sababu nakuja kuweka historia nikiwa na jezi ya timu ya Taifa Stars kwamba Yanga Afrika inakuwa timu ya kwanza kwenye mashindano ya CAF kuingia nusu finali zaidi ya miaka 34. Kwa hiyo nikwambie tu wananchi, tuna shangwe kubwa na tunakuja hapa tunauhitaji alama tatu, alama tatu, lakini pia tuna zawadi kutoka kwa mama. Tunahitaji kupata zaidi ya milioni 30 ya mama katika zile milioni 10 ambazo ametangaza. Kwa hiyo nikwambie, nikizungumzia milioni 30 na maana unaelewa ni zaidi ya magoli matatu. Kwa hiyo nikwambie wananchi, shangwe hilo unaliona, tumejipanga. Sisi hatuna baya na timu letu na wala hatuna wasiwasi na benchi la ufundi. Sisi tumeshawaambia waandishi wa habari, hata siku Mwamnyeto akicheza namba 9 Yanga Afrika sisi poa. Hata kama Dickson Job anaenda kucheza sijui namba 7 si poa. Sisi tuko fresh kwa kila kitu ambacho kinaendelea, tunaamini benchi letu, na ndio maana unaona hapa tunavimba na tunaingia ndani. Muda si mrefu tunaenda kuandika historia huko ndani.
Kusema ile kivumbi na jasho hatimaye leo ndo naenda kutimia.
Kwanza neno kivumbi na jasho tushatumiaga huko nyuma. Tushapasua watu. Yanga Afrika nadhani msimu huu ndio timu ambayo imepasua watu nje ya nchi yetu. Sisi tushawaua Waarabu na ndugu zetu tuliwaambia kwamba tuwapeni mbinu za kwenda kuwaua Waarabu, lakini ubishi na jeuri yao wameenda kuvuna walichokipanda. Wamekufa wenyewe, wanasema wamekufa, wamekufa sijui kifo cha kiume. Hakuna kifo cha kiume ndugu yangu. Aliyekufa mimi naamini anafukiwa chini ya ardhi, hautomwona tena mpaka Mwenyezi Mungu pale atakapokuja kukiweka kiama. Kwa hiyo aliyekufa amekufa, afe kwa upanga, afe kwa nini, afe kwa nini, huyo akafa. Umeelewa? Kwa hiyo nikuambie, nikirudi kwenye game yangu, mimi nakuja kupata pointi 3 na mua Rivers goli 3 hapo. Nachukua milioni 30 ya mama na vimba, naweka historia kuingia nusu finali.
Pengine kwa mechi ya away mlifanikiwa kushinda mabao 2-0. Leo mko nyumbani hapa na moja kwa moja matumaini, pengine Rivers United atakuwa amekosekana mabao machache, itakuwa mangapi?
Yaani amna nishakwambia goli 3, na tunajifunza kupitia kwa watu ambao walishawahi kugaragazwa kwenye uwanja huu, walishawahi kupata ushindi kama huu, wakaja hapa yasiyotarajiwa yakaja kutokea kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Mimi mwenyewe nilikuwepo hapa wakati Mpenja anasema walipokuja Dar es Salaam waliwalagai wakiwaambia mawazo yao ni ligi ya nyumbani. Sisi tulikuwepo hapa. Kwa hiyo nikwambie tumejipanga, tumeamini, tumechukua tahadhari zote Rivers kuja kufariki kwenye uwanja huu na kutinga nusu finali. Tumechukua tahadhari zote zote ambazo unazijua wewe kuhakikisha Rivers hapa hawezi kupata ushindi.
Lakini ukifuatilia historia, Rivers United mwaka 2021 ulicheza naye hapa akafanikiwa kukufunga bao 1-0. Pengine unaenda na tahadhari gani kuelekea mchezo huu wa leo, labda isitokee yale yaliyotokea mwanzoni
Kwanza kuna utofauti mkubwa sana Rivers akapochukua ushindi nje ndani kwa Yanga ile. Yanga ile ambayo unaizungumzia wewe, kweli wachezaji walikuja, lakini wengi ITC zao hazikukamilika kwenda kucheza hizo game. Kwenye Yanga hiyo ambayo unaizungumzia kuna baadhi ya wachezaji ambao wanaanza kikosi cha kwanza hapa takriban 6 hadi 7 hawakuwepo. Na hadi hiyo mechi ambayo unaizungumzia mimi nilibahatika kuingia ndani, japokuwa mashabiki walizuia kuingia huko. Mimi nilibahatika kuingia huko ndani. Na tuna advantage ya kutumia mashabiki wetu ambao shabiki tunajua ni mchezaji wa 12. Pia hiki ni kikosi kingine, ndio maana umeona tulikwenda Nigeria tumeenda kuchukua pointi 3 na magoli 2. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba hii sio Yanga ile, kwa sababu Yanga ile unapoizungumzia wewe ilifungwa Nigeria, lakini Yanga hii tumeenda kushinda kwao Nigeria tena goli 2. Kwa hiyo nikwambie utofauti upo mkubwa sana, na mimi naamini kikosi changu kiko bora. Mimi naamini tunakuja kumuua Rivers. Naomba wewe uwe shuhuda huko ndani tunapokuja kuandika historia baada ya miaka 52 53 huko mbele, na wewe utakuja kuhadithia hata wajukuu zako. Nilikuwepo wakati Yanga inaingia nusu finali, wakati timu zingine zinaendelea kuaibika kwenye hatua hiyo. Unajua mtu ambaye anarudia darasa mara 4 siku yetu tunamuita ni failure.
Failure.
Ni mtu chizi, yani kwa kifupi ni mtu ambaye mwendawazimu, akili hana. Huwezi kurudia darasa moja, kama ni form 1 ukarudia hilo hilo mara 4.
Hilo hilo miaka 4.
Sasa mimi nitakuwa nakulipia ada ya nini? Kwa hiyo nikwambie hata bosi wao ambaye ni mwekezaji wao anamikaga, anaongeaga maneno mengi sana kutokana na kwamba huwezi kulisomesha jitu ambalo linafeli miaka 4 mfululizo.
Kalalamika.
Hiyo ni jitu chizi, unapoteza muda wako. Yanga Afrika tumeingia hapo na tumevuka hiyo hatua, muda si mrefu tunaenda kuhakikisha hilo, na mimi naamini watarajie makubwa wana Yanga.
Jamani.
Nitawakaribisha uwanja wa Julius Nyerere pale Terminal 3, waandishi wa habari jinsi wageni napo pale tutakapokuja kuchukua hili kombe, na tutawaambia ndugu zetu pia waje na wao kuandika historia, walione tu hili kombe kwamba kombe ndio hili hapa, ingawa wanaliona kwenye ma TV na kwenye mitandao tu, sisi tutalileta live hapa Tanzania.
kwenye.